Rahmani Rahim. Limeulizwa swali kwamba kufanyike nini ili vijana wa Kiislamu wajikomboe katika uchumi, wajikomboe katika maisha ambapo hali ni ngumu sana za kimaisha. Ndugu zangu, mimi naweza kuzungumzia mambo mawili makubwa katika jambo hili. Jambo la kwanza, vijana wengi sana katika kitu ambacho kimewashinda ni juhudi na uaminifu. Haya ni katika mambo makubwa sana. Binafsi yangu mimi ni mfanyibiashara, na kama tunapokuwa tunafanya biashara, kwa sababu tunataka kupanua wigo wa biashara zetu, tunawajaribu vijana. Saa nyingine unamuita mtu unataka ufanye naye biashara, bwana, mimi nitakununulia bajaji ufanye kazi, ukifanya kazi utaleta shilingi 15,000 kwa siku au kwa mwezi kiasi fulani, lakini unamkuta mtu anakosa uaminifu, anakosa ukweli, anaweka tamaa. Sasa jambo la kwanza, vijana wenyewe lazima wabadilike, lazima waweke juhudi katika maisha yao, waweke malengo katika maisha yao, lakini uaminifu na kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kutangulie mbele, kwa sababu imefika mahali ya kwamba watu wanaotaka kuwasaidia vijana wanakuwa hawawaamini, wanaona hawana ukweli. Kwa hiyo kwanza wao wenyewe lazima wabadilike. Wakibadilika, wakiungana, wakishikana, wakishirikiana, jambo la pili litakalofuatia ni kama taasisi, ni kama watu wenye uwezo wao, lazima wao waweke mbele. Ndugu zangu, mimi nina maneno napenda sana kuyazungumza ya kwamba tuna TV za Kiislamu, tuna redio za Kiislamu, tuna taasisi za Kiislamu. Ukizisoma hizi, ukizitizama hizi kwa makini, utaona saa zote ma TV yaika mawaidha, mawaidha, kasida, mawaidha. Sasa watu watakula mawaidha? Mawaidha hayaliwi. Ukitizama taasisi nyingine ambazo ziko nje ya media, utaona wao concentration yao iko kwenye kujenga misikiti na kujenga madrasa. Naam, twataka misikiti ijengwe, twataka madrasa ijengwe, lakini kama watu hawana uchumi mzuri, hawatokuwa hata na akili ya kuja kufanya ibada. Wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipohamia Madina, alipokaa Madina, aliwajenga watu katika fani zote. Aliwajenga watu katika tauhid, aliwajenga watu katika dini, aliwajenga watu katika uchumi. Mfano, Abu Huraira radhiallahu anhu akija pale Madina, alikuwa ni mtu duni masikini, alikuwa akilala msikitini, hata nyumba hana. Lakini Abu Huraira ilifika mahali alikuwa akilisha mpaka watu 200 kila siku. Nyumbani kwake utafikiri kuna hitima kila siku. Sasa yote hii ni uchumi, amejengwa kiuchumi. Kwa hiyo mimi pamoja na kuwashauri vijana wawe wanafanya kazi kwa bidii, kwa malengo na uaminifu, lakini ningezishauri taasisi za Kiislamu ziwe zinasimamia suala la uchumi. Tuone TV za Kiislamu zinazungumzia uchumi, zinazungumzia jinsi ya kuwasaidia, zinawashawishi matajiri. Katika Uislamu tuna kitu sisi kinaitwa zaka. Zaka zimewekewa mafungu 8 kama ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza, inna sadaqati lilfuqarai wal masakina, mpaka mwisho wa aya. Nazungumzia hawa watu wawili tu waliotajwa katika mafungu ya zaka ambao ni mafakiri na masikini. Hawa vijana tunaowazungumzia wengi wao ni masikini, wengi wao ni mafakiri. Sasa kama haya mafungu ya zaka yangekuwa yanatumiwa ipasavyo, manake kusingekuwa na matatizo haya. Katika Tanzania tuko watu zaidi ya milioni 60. Mimi naamini kwamba Waislamu tuko zaidi ya milioni 20, na kama tuko hivyo Waislamu, hivi kutakosekana hata Waislamu milioni 1 wenye nafasi na uwezo wa kutoa zaka? Zaka ambayo sio ile zaka tuliyoizoea ya kuchukua shilingi 10,000 10,000 tukazitia kwenye bahasha tukawapangisha watu foleni. Hapana, iwe ni zaka zenye malengo ya kumsaidia mtu naye anufaike. Kwa hiyo kama kungekuwa kuna Waislamu milioni 1 tu ambao kila Muislamu mmoja anasaidia mtu mmoja tu, maanake tungelikuwa kila mwaka tunatoa Waislamu zaidi ya milioni 1 kuwakomboa katika uchumi. Leo miaka 60 ya uhuru wetu ingelikuwa tuna Waislamu zaidi ya milioni 60. Maanake sisi tungelikuwa tumefika kule kwenye Omar Abdul Aziz kwamba Tanzania hatuna tena Waislamu maskini, ingekuwa zaka zachukuliwa zikapatafutwa Kenya na Uganda na Zambia.
Lakini kwa sababu Waislamu hatuna malengo, si tunaona dini ni kujenga misikiti, dini ni kujenga madrasa, dini ni kutoa mawaidha, dini ni kuzungumzia maulidi, dini ni kuzungumzia vitu ambavyo havina mwelekeo na ninio katika Uislamu wetu. Lazima Waislamu, taasisi za Kiislamu wawe wa kweli, wawe waaminifu wao kwanza, ili ziwe zitawekwa sehemu za kukusanyia zaka. Mimi sijaona taasisi yoyote hapa Tanzania, sijui, sina hakika, lakini sijaona taasisi ambayo imeweka kitengo maalum cha kupokea zaka ambacho kinaonyesha, kwa mfano, kinaonyesha kabisa kwamba watu pale mahali wana uhakika kwamba pesa zako ukizipeleka mahali hapa watu watapewa zaka, na wanaonekana kila mwaka. Kuna watu hapa, kuna vijana 10 wamenunuliwa bajaji, kuna vijana 5 wamefunguliwa maduka. Hii Baitul Mal ni kitu kilikuwepo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kilikuwepo wakati wa maswahaba, kilikuwepo wakati wa kilikuwepo wakati wa tabiina na waja wema. Kwetu imepotea, hakuna Baitul Mal. Baitul Mal ni kitengo kwa ajili ya kukusanywa zaka. Basi kama wameshindwa kufanya wenyewe matajiri, hizi taasisi za kidini zingewa convince matajiri, tukafungua Baitul Mal wakaonyesha kwa mfano. Yani badala TV Afrika ikawa yatoa mawaidha tu, siku moja nikaialika ofisini kwangu nikawaonyesha, bwana, taasisi yangu hii hapa, mimi mwaka huu kuna zaka nimepokea za watu, kuna vijana 25 hawa nimewanunulia bajaji 10, hawa 8 nimewafungulia duka hawa. Naamini Waislamu tungefika mahali tukaondokana na matatizo haya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.